Hatimaye blaza yetu Noel na Zari the Boss Lady huko Dubai ni kama wamewafika Watanzania hapa. Yaani kuna time ambapo Watanzania wanaweza kukuvumilia, lakini kuna vitu inabidi usividhidishe kiukweli. Unajua kama hunielewi ninamzungumzia Noel yupi, na maybe hufahamu Noel ninayemzungumzia. Noel ni moja kati ya mabraza ambao wamekuwa wanajihusisha na mambo za mitindo, mavazi na vitu zingine. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo Noel huwa anavifanya vinakuwa kama vina tabia fulani hivi za kike, unajua zile. Sasa Watanzania ni kama wamekuwa wanachukulia kawaida, lakini time hii hapa naona kama vimezidi hivi. Noel bwana kama kujichetua time hii na kajichetua mpaka kajichetua tena. So unafahamu Watanzania ukiwa umewatibua. Maybe leo nisizungumze sana, nikufahamishe tu Watanzania ni vitu gani ambavyo wamevizungumza baada ya Noel na Zari the Boss Lady kuwepo kwenye hii hoteli na kuyafanya ambayo wanayafanya. Kiukweli kwa upande wangu inasikitisha kiukweli, kwa sababu viko vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya kama mwanaume na viwe na mipaka, lakini pia mtoto wa kike vitu hizi ziwe na mipaka. Niko na watu ambao wamefurahishwa pia na tabia za Noel kwa hiki anachokifanya, lakini niko na ndugu ambao pia hawajapendezewa kabisa. Nimezungumza pia kwamba leo sitakuwa mzungumzaji sana, but nitatamani ujue Watanzania wengine wamezungumza vitu gani. Wewe pia una nafasi ya kuniandikia ujumbe wako kupitia place ya maoni hapo down juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na brother yetu wa kuitwa Noel, ambaye kwa hiki ambacho anakifanya kupitia hizi comment za Watanzania wenzetu utafahamu kwamba wanamchukulia vipi Noel, wanamchukulia aje kwa wanaume waliopo sasa hivi. That's why siku hizi bwana unaambiwa wanaume namba zinapungua, tunazidi kubaki wachache kila siku zinavyozidi kwenda kwa Mungu. Huyu anaitwa Dume la Tembo anasema wanawake wawili wenye jinsia mbili tofauti, hiko ndo kitu mimi nachokiona hapo. Kiukweli Noel unanifezesha bro. Sawa, huyu anaitwa mwanangu umetukana sana, anaitwa Maki. Sawa, nimeona kile ambacho umeandika. Shout out kibao pia kwako. Endelea kuifuatilia HOT Hot Chamber. Huyu anaitwa Mark pia naona hapa amejitahidi kuandika. Ameandika msichana akiwa na mwanamke. Sawa, huyu jamaa alikuwa ametukana kweli hapa kwa namna ambavyo amemwona Noel. Ameandika pia kwamba najiuliza ungekuwa ni kakaangu ningetamba vipi kwa majamaa zangu. Sawa jamaa yangu. Huyu anaitwa na ni Noel pia alikuwa ameandika caption kwa sababu hii video clip ameipost kwenye mtandao wake kuonyesha anaipenda na ameifurahia pia, na ameandika that is the boss lady and I wear. Ameandika Ziki Fashion, Kiki Fashion pia. Nafikiri hawa ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye haya mavazi ambayo wao wanatamba nayo na Zari the Boss Lady hapa. Huyu hapa yeye anaitwa sawa, anaitwa Rafael anasema da, Mwenyezi Mungu naomba nifundishe kunyamaza nisije nikakukosea. Alafu huyu jamaa hapa Gloria anasema da, Mwenyezi Mungu amekukosea nini huyu kijana? Sasa Mungu anahusika vipi hapa wakati Noel mwenyewe kapenda hizi pigo? Gloria Gicha anasema dope umewaka ndugu yangu nakupenda sana. Sawa, nilisema kwa watu anapenda pia anachokifanya Noel. Mr. Sound Morogoro anasema du, pole sana mwanangu. Huyu anaitwa Mushki anasema kiukweli Noel unafezesha taifa. Sawa. Huyu hapa ila Kozi anasema hata kama ni mitindo na ni fashion ndio uvae dela. Noel bwana anajihusisha na hizi mambo za nguo na vitu vingine kibao. Sasa kupitia hizi mambo kina Noel mtafanya watu washindwe kuruhusu watoto zao kujihusisha na hizi mambo za modeling kwa sababu ni kama imekuwa shida sasa, au vipi? Okay, sawa. Tuendelee kufahamu Watanzania wengine wanazungumza nini juu ya hili, na hapo mbele pia nitakufahamisha mengine kibao juu ya kinachoendelea huko Dubai, Zari pamoja na Noel. Sawa, huyu hapa yeye anaitwa Wema Sepetu Manunu, nafikiri ni fans tu wa Wema. Anasema ila mi nakupendaga tu Noel. Sawa. Po Dapita anasema nifundishe. Sawa. Huyu anasema I say one man down Noel. Okay, sawa. Huyu anaitwa Zainabu anasema kumbe wamama wawili wakiwa katika vazi la dela la hewa, maana upana huo ni hewa ya kutosha. So huyu anamaanisha kwamba Noel na Zari ni kama wamama wawili tu, kozi hakuna mwanaume hapo. That's why nimesema kuna maneno ya kufezesha ambayo Noel sijui anayachukuliaje. Official sawa anasema you two looks so beautiful. Huku anasema enjoy life my dear. Sawa, hata enjoy hivyo ambavyo unataka au vipi bwana? Okay, huyu hapa anaitwa Emmanuel Danieli 2025 anasema kijana anayekusukuma. Halo.
Anasema mwishoni ya leo tushakupoteza. Huyu bwana alikuwa ameandika vitu hapa ndugu zanguni. Juma Makrosomia anasema utakuta wanashare hata bwana hawa. Da, hatari sana. That's why pia nimekupanga kwamba watu wanasema huyu jamaa hapa amezungumza pia kwamba hivi Noel ungekuwa ni brother yangu ningetamba vipi kwa washikaji zangu kweli. Da, cause Noel bwana kupitia hiyo video clip bro wetu umejichetua sana. Yaani kiukweli mwenyewe nazungumza kwamba sijaona ulikuwa na sababu gani ya kufanya hivyo, but it's okay. Mark Van Set anasema tumepoteza kijana mwingine. Sawa, huyo yeye anaitwa Willy Gossi pia anasema man down at last. Huyu anaitwa Just Buy anasema jaribu, anasema karibu. Okay, sawa. Huyu anasema I say ningetamani ufahamu vitu ambavyo wamezungumza Watanzania takriban wengi tu, but wamechefukwa kiukweli, matusi ni mengi. Huyu jamaa hapa ameandika maneno fulani ambayo kiukweli nilikuwa hata sijawaza I say. Afu hivyo. But nafikiri lengo langu lilikuwa ufahamu ni vitu gani ambavyo Watanzania wanavichukulia juu ya hiki ambacho amekifanya Noel. Kama ambavyo nimekuambia, moja kati ya comment nzuri ambayo imenigusa ni huyu jamaa ambaye anasema anajiuliza pia kama Noel ungekuwa bla zangu ningetamba vipi kwa washikaji zangu kwamba huyu ndo kakaangu. Kwa hii video clip. Just imagine basi umechukua hii video, huyu ni kakako afu umeweka status yuko na Zari Boss Lady. Hivi namna ambavyo anajichetua mwenyewe Noel au vipi vipi bwana. Nimekupa nafasi pia ya kuzungumza na mimi na kuniandikia maoni yako hapo down, press ni moja imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia, mimi wananiitaga Samba. Nafikiri ninasubiri pia kuona mtizamo wako juu ya hiki ambacho Noel TZA yeye anakifanya na fresh tu, lakini nafikiri haina madhara eti si kuhusiana na mitindo na modeling au kuna ubaya gani? Mimi ni naitwa HOT Hot Chamber. See you next time.